Taarifa zilizotufikia muda huu ni kuhusiana na mastaa wawili wa Tanzania, mmoja kwenye upande wa movie Tanzania na msanii maarufu kwa sasa hivi Tanzania Harmonize. Wawili hawa inaelezwa kwamba wamerudiana tena kwenye mahusiano yao ya kimapenzi kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Mmoja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao tofauti tofauti nilikuwa ni kumuona Harmonize akiwa anaposti vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni kumuomba msamaha, kumuomba radhi Kajala, imradi kuhakikisha wanarudiana katika mapenzi kama ambavyo ilikuwa zamani. Mmoja kati ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa akijaribu kuvionyesha ni kuomba msamaha kwenye Instagram, lakini mambo yalikuwa mengi sana, wengine wakisema kwamba Harmonize mbona kama anajaibisha kwa kitu ambacho anakifanya. Isitoshe yeye ni msanii mkubwa sana wa Bongo Flava Tanzania, msanii ambaye ana heshima kubwa sana katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Inakuwaje unalilia mapenzi? Ina maana kote ulikopita huko hujampata mtu ambaye ana usahihi kwako kuliko Kajala ama vipi? Hayo ni maneno ya watu na baadhi ya mashabiki waliokuwa wakimzodoa Harmonize kwenye mitandao ya kijamii, lakini Harmonize alijaribu kuonyesha hisia zake na kusema kwamba mapenzi ya cheni tu, mapenzi yaoneni tu, mimi naeleza hisia zangu kwa msichana mrembo mzuri ninayempenda, msichana mrembo mzuri ambaye yuko kwenye ndoto na future za maisha yangu ama maisha yetu. Lakini vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea, Kajala kama alikuwa anakaza hivi, hataki kumuelewa kijana Harmonize Konde Boy, lakini mpaka sasa hivi inaelezwa kwamba Harmonize yuko kwenye ushindi mkubwa sana. Harmonize tayari yuko kwenye ushindi mkubwa kweli kweli baada ya bidada Kajala kumuelewa tayari, kukubali maombi ya Harmonize, kukubali kumsamehe Harmonize kwa kitu ambacho alikifanya hapo zamani kutokana na kuachana kwao. Kama tukumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaelezwa kwamba kuachana kwa Harmonize na Kajala kulisababishwa zaidi na tukio la Harmonize kumhitaji mtoto wake Kajala, namzungumzia Paula. Harmonize kumtaka Paula ni kitu kikubwa ambacho kinaelezwa kilimkasirisha sana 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 Kajala, lakini mpaka sasa hivi mambo yako bien baada ya Harmonize kueleza wazi, na kama tukumbuke, juzi kati Harmonize ametoka kuimba moja ya ngoma kali sana yenye hisia kali sana ambayo ameonekana moja kwa moja kuimbia Kajala na amemtaja kabisa mule ndani amsamehe bwana, warudi kama zamani, kwa sababu hata malaika kuna muda anakosea na anakuwa shetani vile vile. Mmoja katika mstari ambao unapatikana kwenye ngoma ya Harmonize ambayo inajulikana kama You ambayo imetoka ndani ya wiki hii iliyoisha. Ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli Tanzania, na wale watu wengi ambao wanapitia kwenye situation za mapenzi ambazo ziko tofauti kidogo, wametofautiana kidogo na wapenzi wao, ile ndo sehemu kidogo ya kwenda kuwafariji tunasema hivyo, lakini kwa Harmonize mambo sasa hivi yapo kwenye ushindi, kwa sababu Bijala Kajala tayari amesharudi mzima mzima. Unaambiwa Kajala tayari amerudi, mambo moto moto kweli kweli, na Harmonize inaelezwa kwamba amekatazwa sasa hivi na Kajala kwamba hakuna kuposti tena vile vitu vyako ambavyo unaviweka kwenye Insta story kulialia, hakuna kuweka tena, kwa sababu mimi tayari nimesharudiana na wewe, kwa hiyo unaweka nini tena? Watu walikuwa wanasema kiki, sasa achana nayo, mimi tayari nimesharudi. Mmoja kati ya taarifa ambazo Baba Levo aliwahi kuziposti siku ya leo aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram na watu wengi wakaona kweli hapa tayari watu wamesharudiana. Aliweka posti ilikuwa ikisema hivi: kwa hali ya uchumi ilivyo, dada mwacheni tu arudi. Baba Levo huyo mtu ambaye yuko tofauti kidogo na upande wa Harmonize, lakini alithibitisha kwamba dada yetu, dada yenu Kajala tayari amerudi na kwa Harmonize. Sijaelewa alikuwa anamaanisha uchumi vipi? Yaani anamaanisha labda Kajala yuko kwenye hali mbaya ya maisha, yuko kwenye hali tete, kwa hiyo anarudi kwa Harmonize Labda kuna fungu ambalo Harmonize amelitoa ili mradi Kajala aweze kurudi ama vipi? Lakini Baba Levo aliendelea kwa chini kidogo akaandika caption, akaandika akisema kwamba maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine, afu akaweka madeni plus ukata plus ukata ukata ukata, tuache akaokote okote kwa Mambula. Hiyo ni taarifa ambayo Baba Levo aliiweka kwenye Insta story ambayo moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kwamba wawili hawa wamerudiana, nakwambia kwamba madeni plus ukata ukata ukata. Kwa hiyo inaonyesha kwamba anajaribu kuzungumza kwamba bidada Kajala yuko kwenye wakati mgumu sana, kwa hiyo hawezi kuchomoa maneno ya Harmonize, ni kuzingatia Harmonize ni msanii ambaye ana pesa kwa kibongobongo, ana hela zake. Kwa hiyo anajaribu kuzungumza kwamba tayari amesharudi mzima mzima. Lakini mmoja kati ya posti nyingine pia ambayo aliposti mmoja kati ya msemaji ambaye mara nyingi anamzungumzia kwa uzuri kidogo Harmonize, ilikuwa ni posti ambayo aliiweka DP kwenye Instagram. Yeye alikuja akasema kwamba asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani, sasa mfunge ndoa, mtulie na mumeo, I love you, inawezekana. Hiyo ni posti ambayo aliiweka MWIJAKU kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama tunavyojua kwamba MWIJAKU ni mtu ambaye anazipata za ndani kabisa. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni ya ndani kabisa kwamba bidada Kajala kama inavyoelezwa tayari amesharudi mzima mzima. Lakini pia sio hao peke yake, zinaelezwa kwamba mmoja kati ya CEO bosi wa media kubwa Tanzania Majizo ni mmoja kati ya mtu ambaye amehakikisha kwa asilimia kubwa zaidi Kajala anarudiana na Harmonize. Inaelezwa kwamba Majizo ni mmoja kati ya mtu ambaye amemshawishi sana Kajala kurudiana na Harmonize. Amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha wawili hawa wanarudiana. Hatuelewi kuna nini ambacho kipo kati ya Majizo na Harmonize na Kajala, lakini inaelezwa kwamba amechangia. Lakini pia Zamaradi, mmoja kati ya mtangazaji maarufu Tanzania, mtangazaji mkubwa. Inaelezwa pia Zamaradi amemshauri vitu vingi sana Harmonize afanye ili mradi aweze kurudiana na Kajala. Moja kati ya kitu ambacho Harmonize alithibitisha kwamba ameshauriwa na Kajala ni kuliweka bango barabarani pale Kinondoni ili mradi Kajala aweze kuona hisia za mchizi kwamba kweli anamuelewa. Hiyo ni vitu ambavyo vinaelezwa kama hivyo, lakini hii itakuwa ni taarifa nzuri sana kwa Harmonize na mashabiki wake, kwa sababu lile suala lake ambalo alikuwa akilipigania kama limetiki hivi, lile suala lake ambalo alikuwa akilialia kwenye mitandao ya kijamii limefanikiwa kwa sababu Kajala bwana ni mrembo, Kajala ni mrembo sana, lakini pia anatazamwa sana, lakini pia Kajala tuseme ana fan base, lakini pia Kajala amempa kitu special Konde Boy, na Konde Boy kila akikutana na mwanamke mwingine bado anaona bado Kajala yuko vizuri, kila sekta inaelezwa, sio jikoni, sio wapi. Kwa hiyo Harmonize anarudi tena kula dodo lake ambalo lilimtesa kidogo, aliachana nalo kwa kitambo kidogo, anarudi tena kulimega taratibu taratibu pale. Bidada Kajala bwana amebarikiwa mashallah. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na haki pia ya kulia. Kwa hiyo kurudiana kwao kutamfanya Harmonize labda afanye kazi vizuri, Harmonize ateze hit song, Harmonize afike mbali kimataifa zaidi, kwa sababu akili yake itakuwa imetulia sasa, hayuko kwenye upande wa mapenzi, atakuwa anawaza kazi tu. Hizo ni taarifa ambazo nimekuponyezea kuhusiana na mastaa wawili wa Bongo Flava na Bongo Movie Tanzania, Kajala Frida binti Masanja na Harmonize Konde Boy. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa wawili hao kurudiana tena kama zamani, ili tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.